Kashafunguaga mlango, kinachotangulia si mikono wala suti. Pua.
Kwamba unataka kusema ana asili ya Kihindi.
Huyu bwana asili ya uzungu huyu. Bwana Elson.
Lakini si hata macho. Wakati watu wakitazama macho yake Kihindi cha ndani kile ndio namna hii.
Huyu akifungua mlango tu utakojua huyu anayekuja ni Elson, anasema pua itangulie mbele. Unajua pua yake inaifananisha na kuna maduka fulani vya Kihindi yako Kariakoo, waga wanatoaga nguzo zile wanaziweka nje vile vidoli.
Ile vidoli.
Vidoli vile.
Kwa hiyo bana, ndio hicho nilikuwa nasema kwamba kwa kiukweli sehemu ambako nimeona faida ya NMB Benki Teleza kidijitali ni jana kwenye Idi, kwa sababu nimeona watu wengi wamefanikisha mambo yao kupitia NMB Teleza, yani kidijitali, anapata pesa, wanafanya mambo, mchongo ya Idi inaendelea.
Bana. Bwana, kiukweli tunampongeza sana dada yetu pale the boss lady Sauda Kipara.
Hakuna aliyoboeka jana.
Yeye bwana anatumia NMB Bank. Na jana kwa macho yangu nilishuhudia akiteleza kidigitali katika ule mshiko wa fasta fasta, baada ya kupiga tu nyota 150 nyota 66 alama reli pale, nikamwelekeza vizuri kabisa, wewe katika siku moja ama siku 7, siku 15 au siku 28, basi unaweza kupata mshiko wako ama mkopo wako chap chap.
Ndio.
Yeye akachagua mkopo ambao yeye anaweza akaurejesha ndani ya siku 28.
Siku 28.
Na alafu akabusti mambo pale.
Hiyo ni 500,000 hiyo.
Kiukweli, alichukua 500,000. Kiukweli ninavyokuambia jana tumepiga vitu sana.
Sawa, namweleza nani?
Kwa hiyo tulikula, kuna design fulani ya kupika pisholi kwa kuchanganya pisholi kwa mbuzi.
Peshoni?
Hujui hivyo vitu shewa.
Hiyo kweli sijui.
Pisholi mbuzi jana Sauda alipiga pale. Lakini vile vile si Sauda pekee, bali tuna mama yetu bwana Mama Sheshe pale pia naye jana alitufurahisha sana.
Hiyo sawa.
Hiyo ulishuhudia mwenyewe.
Hiyo sawa, lakini sio kwangu.
Hiyo lakini ulishuhudia.
Nilishuhudia na mpaka na kimiminika.
Nakumbuka na kimiminika, yule dada yetu mwana
Na yeye aliniambia kwamba ilikuwa imepelea pesa kidogo, akaamua kuteleza na NMB Benki.
Kabisa.
Alipoteleza tu na NMB Benki, akapata mshiko faster faster.
Yes.
Umeona? Akaenda akanunua ile ya kwenda kurrrr, tukapata ile ya kunywa.
Tukapata kimiminika. Kwa hiyo tunawapa pongezi sana kwa wale ambao mlitualika jana kwenye Idi bwana. Sauda Kipara pamoja na mama yetu Mama Sheshe na dada yetu Mwanaima. Kwa hiyo endeleeni kutumia NMB Bank. Kwa yule ambaye hayupo NMB sasa hivi tunakuhamasisha sasa hivi.
Mweleze afanye kitu gani?
Cha kufanya ni rahisi kabisa. Kama hauna account ya NMB Bank basi hakikisha kabisa umefungua account yako ya NMB Bank.
Sawa.
Utakuwa mmoja wapo kati ya wale ambao sisi tumewataja hapa ambao sasa hivi wanakula bato na burudika kwa sababu NMB ukiwepo kule huna stress. Ndio maana amekurahisishia pale, kuna siku moja, kuna siku 7, kuna siku 15 za kurejesha mkopo wako unaokopa. Kwa hiyo ile ni ile mikopo ambayo wewe ushikiwi panga.
Ay, kabisa kabisa.
Mwenyewe unajikomiti pale, bwana mimi siku 15 narudisha mkopo wangu.
Kwisha.
Unaelewa vizuri, kiroho safi yani. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi mshiko faster faster, muda wa marejesho rahisi kabisa na muda rafiki kupata mkopo kuanzia shilingi 1000 hadi 500,000 unaweza kukopa ni kutoka NMB Bank. Kwa hiyo tunakwambia unateleza kidigitali. Unaelewa eh?
Teleza kidijitali bana.
Ehe.
Hata Dr. Oza anasema kwamba anachofurahia kwenye huo mkopo sio ile ya kuja kutolewa kochi la watu wawili ndani linatolewa nje, mara mwingine kachomoka na flampeni, mwingine sufuria.
Wala. Wala.
Hii haina stress.
Ehe.
Wewe mwenyewe unajituma tu kwamba hapa nimekopa, natakiwa nirudishe kiasi fulani.
Ehe.
Asante sana NMB Benki kwa kuwa na sisi katika lisaa la kwanza la Kili Drive. Pilipili na supu tunawasha washa.
Washa washa. Bwana, mambo yako yako vipi bwana?
Baba yangu yako vizuri.